Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na.
ROHO MTAKATIFU MSHIRIKA WAKO MKAMILIFU KATIKA MAOMBI. Ni somo ambalo Mungu ametupa kama kanisa, ni somo ambalo Mungu ameliachilia juu ya kanisa letu na juu ya taifa letu. ROHO MTAKATIFU MSHIRIKA WAKO MKAMILIFU KATIKA MAOMBI. ROHO MTAKATIFU MSHIRIKA WAKO MWAMINIFU KATIKA MAOMBI. Katika maombi. Baba, asante kwa majira haya na wakati huu. Watu wako tumetulia kusikia nini unasema. Mimi nami nimetulia kusikia nini unanisemesha, lakini pia na watu wako ambao wamekusanyika mahali hapa wametulia mbele zako kusikia ni nini ambacho wewe unazungumza. Naomba Bwana ukatusaidie, ukatuelimishe, ukatufundishe, ili tunapotoka mahali hapa tutoke tukiwa tuna kitu ambacho kitatusaidia katika mwaka huu 2025. Katika jina lako Yesu Kristo, amen. ROHO MTAKATIFU MSHIRIKA WAKO MKAMILIFU KATIKA MAOMBI, katika maombi, katika maombi. A Holy Spirit, you are perfect partner in prayer. You are perfect partner in prayer. Mshirika wako mwaminifu, mshirika wako mkamilifu katika maombi, katika maombi. Sasa ili uweze kuelewa somo hili vizuri, naomba unisikilize kwa umakini, kwa sababu linakuja kwenye majira ambayo tunaanza maombi, tunaanza safari ya siku 40 ya kufunga na kuomba. Na ukielewa hili itakusaidia mno kwenye safari ya kufunga au kwenye safari yetu ya maombi ya siku 40, itakusaidia mno, itakusaidia mno. Usipoelewa hapa, kuna namna fulani utaona uzito kwenye maombi, kuna namna fulani utaona kushindwa kuendelea kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ROHO MTAKATIFU maana yake ni nini? Maana nimesema kwamba ROHO MTAKATIFU maana yake ni nini? Kwa sababu usipoelewa maana ya ROHO MTAKATIFU unaweza usielewe kinachoweza kuendelea. Na ndio maana nataka nikufunulie uelewe nini maana ya ROHO MTAKATIFU. ROHO MTAKATIFU ni nani? ROHO MTAKATIFU ni nafsi ya tatu ya utatu wa Mungu. Ni nafsi ya tatu ya utatu wa Mungu. Hii ina maana kwamba tuna ROHO MTAKATIFU ambaye pia ni Mungu. Tuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu ROHO MTAKATIFU. Ndio tunasema ni nafsi tatu katika zile nafsi za Mungu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu ROHO MTAKATIFU. Sasa Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu ROHO MTAKATIFU wanafanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano. Na ndio maana tunaona kwamba kuna nyakati Mungu Baba alikuwa akijifunua yeye kama yeye. Tunaona kipindi cha Adam na Hawa, Mungu mwenyewe alikuwa akienda kuwatembelea akizungumza nao. Tunaona wakati wa Agano la Kale, Mungu mwenyewe alikuwa akizungumza nao, akijifunua, akijidhihirisha. Tunaelewana eh? Lakini tunaona kwamba wakati wa ujio wa Yesu Kristo, tunaona Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo akafunuliwa kwenye ulimwengu, hasa kipindi cha Agano Jipya. Tunaona namna ambavyo Yesu Kristo anafanya kazi pamoja na kanisa. Anafanya kazi pamoja na kanisa. Sasa lakini pia wakati Yesu anaondoka kwenda mbinguni, alisema siwezi nikaondoka nikawacha peke yenu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba baada ya kuwa Yesu alipaa, aliwaambia sikilizeni wanafunzi, msiondoke Yerusalemu mpaka ROHO MTAKATIFU aje, mpaka ROHO MTAKATIFU ashuke. Na tunaona baada ya kuwa ROHO MTAKATIFU aliposhuka, lile kanisa la kwanza wakatiwa nguvu, wakatiwa uwezesho, wakampokea ROHO MTAKATIFU. Na kiashiria cha kwamba walimpokea ROHO MTAKATIFU, walianza kunena kwa lugha, walianza kuzungumza kama ROHO MTAKATIFU anavyozungumza, walianza kuzungumza kwa lugha tofauti tofauti, na watu wakashangaa.
Na tunaona kwamba baada ya hapo Roho Mtakatifu akafunuliwa ndani ya kanisa. Na ndio maana tunaposema Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe ambaye anafanya kazi ndani ya watakatifu wa kizazi hiki cha leo. Bwana tusaidie sana. Sasa tuna swala ambalo tunaweza tukajiuliza, Roho Mtakatifu alikuwa akifanya kazi kipindi cha Agano la Kale? Je, Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwepo na alikuwa anafanya kazi? Majibu yake ni kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, na kama ni Mungu yeye alikuwepo tangia hapo. Kwa hiyo hata Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa akifanya kazi. Na kuyathibitisha hayo, kuna sababu kuu kadhaa ambazo nimekuletea ili ujue kwamba Roho Mtakatifu alikuwa akifanya kazi hata kabla ya Agano Jipya, kwa sababu yeye alikuwepo. Sababu ya kwanza ni wakati wa uumbaji, tunamuona Roho Mtakatifu akitokea. Wakati uumbaji wa dunia, dunia wakati ilipoumbwa, ulimwengu ulipoumbwa, Roho Mtakatifu tunamuona akitokea. Na hii inatuthibitisha kwenye Mwanzo 1:2, tafsiri ya Union Version, Swahili Union Version. Mwanzo 1:2 inatuthibitishia kwamba wakati wa uumbaji huyu Roho Mtakatifu alikuwepo. Wakati wa uumbaji Roho Mtakatifu alikuwepo. Ona kwenye tafsiri ya Union Version, maandiko yanasema hivyo, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Yaani dunia nzima ilikuwa imetapakaa maji. Ona, Roho wa Mungu, tunapozungumza Roho wa Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Unaona eh? Kwa hiyo katika kuumba Roho Mtakatifu anaonekana wazi ya kwamba alikuja akatulia kwenye vilindi vya maji. Na baada ya hapo unaona Mungu alichokuwa anakisema tunaona kilikuwa kinatendeka. Ona, Roho Mtakatifu anapokuwepo, jambo lolote ambalo unataka lifanyike kwa mapenzi ya Mungu linaweza likatendeka na likafanyika, kwa sababu kuna uwepo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukiangalia kwamba dunia ilikuwa ni utupu na ilikuwa ni giza, hapakuwa na lolote lile, hapakuwa na chochote kile, ilikuwa ni giza. Kilichokuwepo ilikuwa ni maji matupu, ndiyo ambayo yalikuwa yametanda dunia nzima. Hapakuwa na chochote kile, mimea haikuwepo, wanyama hawakuwepo, wala samaki kwenye hayo maji, hakikuwepo chochote kile. Ona, Roho Mtakatifu alivyotulia kwenye vilindi vya maji, uumbaji ukaanza kutokea saa hiyo hiyo. Ona, ukiendelea fungu la tatu, nenda fungu la tatu, mtu wa Mungu. Ona fungu la tatu maandiko yanavyosema. Nitoe hiyo background kidogo. Fungu la tatu maandiko yanavyosema. Haleluya. Fungu la tatu, fungu la tatu, fungu la tatu. Ona maandiko yanavyosema. Bwana tusaidie sana. Na unaona kwamba Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Tumeelewana wapendwa? Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru, kwa sababu kulikuwa na giza, na ile giza ilikuwa imetawala kwenye uso, kwenye vilindi vya maji. Na Roho Mtakatifu anasema siwezi nikafanya kazi nikiwa gizani, hebu ngoja niamuru nuru iwepo na giza iwepo. Akavitenganisha, na tunaona kwamba nuru akasema iwe mchana na lile giza akasema iwe usiku, na mambo yakaanza kufanyika. Ni kwa sababu palikuwepo na uwepo wa Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili linatuthibitisha kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo tangia hapo. Angalia, alikuwepo na kushughulika na wale wote ambao walikuwa wanatenda dhambi, waliokuwa wakimchukiza Bwana, waliokuwa wakienda kinyume na mapenzi ya Bwana. Tunaona Roho Mtakatifu alikuwa na intervene, anaingilia. Ona kwenye Mwanzo 6:3. Mwanzo 6:3. Maandiko yako wazi kabisa, yanasema kwenye Mwanzo 6:3. Ni baada ya kuwa wanadamu wameanza kukorofisha. Kwenye Mwanzo 6:3 maandiko yanasema hivi: Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Tunaona napunguza, kuna punguzo hapo inatokea la umri wa miaka. Zamani walikuwa wanaishi miaka 900, walikuwa wanaishi miaka mingi, miaka 800. Lakini ona, baada ya kuwa mwanadamu ameanza kutenda dhambi, Roho Mtakatifu anaingilia kati, Anaanza kupunguza miaka ya kuishi, miaka ya kuishi. Kipindi kina Biblia inaandikwa, tunaona wazi kabisa kwamba ilikuwa ina kikomo cha miaka 120. Leo hii kwenye kizazi chetu ni wachache ambao wanaweza wakafikisha miaka 120. Ni wachache sana. Wengi wao hawafikishi hiyo miaka. Na tunaona kwamba mwanadamu wa kizazi hiki akifikisha miaka 60, miaka 70, ameshaanza kuwa ni mzee, ameshaanza kuzeeka. Ni kwa sababu ya utendaji wa dhambi, ni kwa sababu ya ongezeko la dhambi. Dhambi, kadri dhambi inavyozidi kuongezeka duniani, unaona Mungu anazidi kupunguza umri wa kuishi hapa duniani. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana fuatilia, ona watu ambao wanapenda dhambi, wengine wanakufa kwa magonjwa, wengine ni watenda dhambi kwenye uzinzi, wanapata magonjwa ya zinaa, wanapata magonjwa ya ukimwi, na mwisho wa siku unaona mwisho wa siku yule mtu hawezi akaishi miaka mingi tena, hawezi kuishi miaka mingi tena. Ni kwa nini? Kwa sababu dhambi ina tabia ya kupunguza umri wa mtu kuishi, ina tabia ya kupunguza umri wa mtu kuishi. Namba tatu, kinachothibitisha kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo na alikuwa anafanya kazi ni kipindi cha Daudi. Alikiri wazi kwamba Roho wa Bwana ilinena ndani yake. Alikiri wazi ya kwamba Roho wa Bwana anatenda, ananena ndani yake. Naomba nifungulie kitabu cha Samueli wa pili 23:2-3. Samueli wa pili 23. Ni kipindi ambacho Daudi anakiri mwenyewe ya kwamba Roho wa Mungu ananena waziwazi ndani ya maisha yake, ananena waziwazi ndani ya moyo wake, ananena waziwazi. Roho wa Mungu ananena waziwazi. Samueli wa pili 23. Maandiko yanasema hivi, naomba nisome. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu. Roho ya Bwana, Roho Mtakatifu alinena ndani ya Daudi. Navyohubiri sahihi, navyofundisha sahihi, kuna watu ambao Roho wa Mungu anawanenesha, anasema nao ndani ya mioyo yao, anazungumza nao sahihi. Na ndio maana Daudi anasema hivi, Roho wa Mungu alinena ndani yangu. Alinenaje? Na neno lake lilikuwa ulimini mwangu. Umeona? Ananena, anasema hivi, Mungu wa Israeli alisema, mwamba wa Israeli aliniambia, atawalaye wanadamu kwa haki, akitawala katika kicho cha Mungu. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu. Daudi anathibitisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tangia hapo yeye alikuwepo na alikuwa anafanya kazi na alikuwa ananena. Lakini pia katika kipindi cha Agano Jipya, kipindi cha sasa hivi, hii kizazi ambacho tunacho, tunamwona kabisa Roho Mtakatifu anajifunua waziwazi kwa kila mmoja mmoja, na ndio maana kila mmoja amwaminie Yesu Kristo. Ukishamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, saa hiyo hiyo Roho Mtakatifu anaingia kwako, anafanya makao. Wewe unakuwa ni sehemu yake na yeye anakuwa ni sehemu yako. Tunaelewana wapendwa, eh? Na ndio maana tunapomwamini Bwana, jambo la kwanza Bwana huwa anaachilia Roho Mtakatifu. Ona kwenye kitabu cha Luka 3:22, Roho Mtakatifu anaanza kufunuliwa, anaanza kufunuliwa wazi wazi. Luka 3:22, Roho Mtakatifu anafunuliwa wazi wazi. Maandiko yanasema hivi, Luka 3:22, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua, sauti ikatoka mbinguni ikasema, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Akashuka juu ya nani? Roho Mtakatifu alishuka juu ya Yesu wakati Yesu anabatizwa na Yohana kwenye mto Yordan. Saa hiyo hiyo Roho Mtakatifu akashuka. Maandiko yanasema kwamba alishuka kwa mfano wa hua. Alishuka kwa mfano wa hua, kiwiliwili cha hua. Unaweza kuwekea tafsiri ya Kiingereza hapo, okay, NIV. Ona, akashuka kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Hua ni nini? Hua ni nini? Katika tafsiri ya Kiingereza tunaweza tukapata nani nzuri zaidi. Anasema and the Holy Spirit descended on him in bodily form, katika hali ya mwili akashuka. Akashukaje? Like a dove. Sasa Dovu maana yake ni ndege fulani ambaye ni njiwa. Unafahamu njiwa eh? Yeah. Kwenye tafsiri ya UN Version ametumia kama hua. Ametumia kama hua. Hua maana yake ni njiwa. Sasa alishuka kama kiwiliwili, alishuka kama mwili wa njiwa. Na aliposhuka, angalia, and the voice came from heaven, sauti ikatoka mbinguni. Inasemaje? You are my son, you are my son, kwamba wewe ni mwanangu, wewe ni mwanangu. Sauti ya Mungu inashuka, inatamka waziwazi ya kwamba wewe ni mwanangu. Na sauti ya Mungu ilishuka baada ya kuwa Roho Mtakatifu aliposhuka akasema, you are my son whom I love, whom I love, wewe ni mwanangu pekee ninayekupenda. Bwana tusaidie sana. Na baadaye anasema ya kwamba hebu msikilizeni huyo mwanangu, msikilizeni. Tunaona kwamba wakati Yesu anaanza huduma alitambulishwa na Roho Mtakatifu ya kwamba huyu ndiye mwanangu nayependezwa naye, kwa hiyo naomba msikilize. Unaona Roho Mtakatifu anapokuwa juu yako anaweza akawa utambulisho. Tumeelewana eh? Unapokuwa una Roho Mtakatifu ndani mwako, yeye ana tabia ya kukutambulisha kwa mtu. Anachokutambulishaje kwa mtu? Unaweza ukaenda ofisi fulani na wewe huwezi kusema. Ukisema unaonekana mchovu, ukisema unaonekana ufai, ukisema unaonekana huna lolote. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwa yuko ndani mwako, unaona ghafla anaenda kumsemesha yule mtu, anamwambia hebu naomba msikilize huyu mtu, msikilize huyu mtu. Unaona ghafla yule mtu anapata hamasa ya kukusikiliza, anasema naam, niko tayari kukusikiliza, hebu niambie shida yako, hebu naomba unieleze, ngoja nikwambie. Ule ni utambulisho wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa pamoja na wewe, ana tabia ya kukutambulisha mbele za watu. Bwana tusaidie sana. Ana tabia ya kutambulisha biashara yako, na ndio maana unapokuwa uko pale dukani, unaona bidhaa zako zinaanza kutambulika kwa wateja. Wateja wanaanza kuziona bidhaa zako ni bora, wanaanza kuona kwamba vitu vyako ni vizuri, wanaanza kuona wewe vitu vyako vina thamani. Ona, anayevitambulisha sio wewe, anayevitambulisha ni Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye yuko ndani mwako. Unaanza kunipata hapo wapendwa? Na ndio maana wewe unapokuwa umeokoka, tamani kumpokea Roho Mtakatifu, tamani kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye atakusemea mahali ambapo huwezi kujisemea. Yeye atakunongonezesha kwa watu ambao wakati mwingine hawakuweza hata kuweza kukuita. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukaenda kwenye interview mpo watu 500, lakini kwa sababu ndani mwako una CV, ndani mwako uko vizuri, lakini unahitaji Roho Mtakatifu. Vyeti vyako haviwezi kukupeleka kupa kazi bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana wakati mwingine unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani, ukifungua kinywa chako unaona ghafla watu wanapata attention. Zamani, sasa hivi naona kama inaenda pungua kidogo. Zamani ukisikia wimbo wa taifa unaimbwa ukisema sema kwamba stand attention, simama mguu pande mguu sawa, ni muda wa kuimba wimbo wa taifa. Ngoja nikwambie kitu. Kuna ndugu mmoja alikuwa ananisimulia ananiambia ya kwamba ilifika mahali kumbe ndani kwenye shati ya kujua kama kuna nge, yule nge alianza kumng'ata, lakini kwa sababu kuna wimbo wa taifa unaimbwa, kuna upako huko pale, hata nge aweza kumtoa. Anajikaza vile vile kwamba wewe nge ng'ata ung'atavyo tu, lakini siwezi nikatikisika. Si unanipata wapendwa? Ngoja nikwambie kitu. Roho Mtakatifu anapokuwa juu yako, kunakuwa na utisho ndani mwako, kunakuwa na hali ya utisho. Na ndio maana kuna watu ambao ukikaa kuzungumza nao, unaona ghafla wanaanza kukupa usikivu wa hali ya juu sana, wanakupa ushirikiano wa hali ya juu sana, wanakupa jambo ambalo wanatakiwa kulifanya, maelekezo ya kujitosheleza. Si kwa sababu yako, ni kwa sababu kuna Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Tunaelewana wapendwa eh? Yeah. Kwa hiyo alijifunua akamwambia, hebu msikilizeni. Wewe unatamani Roho Mtakatifu akusaidie mahali ambapo uweze kusikiwa, uweze kusikika katika jina la Yesu. Maeneo ambayo uweze kujisemea, Roho Mtakatifu aweze kukusemea, na yeye ni msemaji wetu. Haleluya, haleluya. Bi yake Roho Mtakatifu Aliahidiwa na Yesu kuwa atakuja kuwatia nguvu kabla ya kuanza kazi ya utumishi. Aliahidiwa na Yesu. Yesu aliwaahidi wanafunzi wake, akasema, wanafunzi wangu, mimi naondoka, japokuwa mimi naondoka, siwezi nikawaacha peke yenu. Haiwezekani. Lazima nimshushe Roho Mtakatifu aje awasaidie. Ona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Ona kitu ambacho Roho Mtakatifu anakifanya. Angalia Matendo ya Mitume 1:8, maandiko, lakini mtapokea nguvu. Lakini mtapokea nini? Kwa maana nyingine, watu hawa hawakuwa na nguvu, walikuwa ni wadhaifu, walikuwa ni wadhaifu. Lakini ona, Roho Mtakatifu akishawaijia juu yenu, ona, akaisha kuwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, namba moja, anakutia nguvu, anakutia nguvu, anakutia nguvu. Bwana tusaidie sana. Anakutia nguvu wapi? Kuna maeneo mengi ambayo sisi ni wadhaifu, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu, anakutia nguvu, ule udhaifu unaondoka. Kuna wengine ni wadhaifu hata wa kuongea, hawezi akaongea mbele ya watu, hawezi akajitetea, lakini Roho Mtakatifu akisha kuja juu yako, unaona ghafla unapata maneno ya kuzungumza, unapata sentensi za kuongea, na mwisho wa siku watu wanashangaa, wanasema huyu jamaa vipi, amewezaje kuongea kwa kiasi hiki? Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu amekutia nguvu. Bwana tusaidie sana. Anasema hivi, mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Sasa hii kitu mimi wakati mwingine, kuna kipindi hata Pastor George Mkoba alipokuja hapa, waliokuwepo wanakumbuka, aligusia kipengele Yerusalemu, Yudea, Samaria na hata mwisho wa dunia. Alitufunulia hapo. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui, nikafunuliwa hapo. Alisemaje? Nakumbuka alisema kwamba wewe utakuwa shahidi katika Yerusalemu. Alisema Yerusalemu yako ni maeneo ambayo wewe unakaa, sehemu ambayo unakaa, nyumbani kwako pale, majirani zako pale, kwamba wewe utakuwa ni shahidi katika hiyo engo. Tunaelewana wapendwa, eh? Ngoja nikwambie, utapata heshima ndani ya familia yako kama utakuwa na Roho Mtakatifu. Utaheshimika kati ya majirani wanaokuzunguka kama utakuwa na Roho Mtakatifu. Na Yerusalemu yako inaweza kuwa ni sehemu ya biashara ile ambayo umeanzisha biashara pale, hata kama ni biashara ya gengeni, hata kama ni biashara ya nyanya au ni duka au na kampuni, lazima pale uwe shahidi wa Yesu. Na huwezi kuwa shahidi wa Yesu kama una Roho Mtakatifu, haiwezekani. Lazima ujazwe Roho Mtakatifu kwanza. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu, unaona saa hiyo hiyo wale watu ambao wanakuzunguka pale, wale watu ambao mko nao pale, wanaanza kukupa heshima, wanaanza kusikia mchango wako. Kama ni vikao wanasema hebu ngoja tumsubiri fulani aje, ana mawazo mazuri ya kutoa hapa. Ni kwa sababu umepata heshima katika Yerusalemu. Mungu akupe neema ya kupata heshima katika Yerusalemu yako katika jina la Yesu. Haleluya. Unapokuwa na heshima katika Yerusalemu yako, ndipo unapoanza kutambulika. Hakuna anayeweza kukunyanyasa kwa sababu una Yerusalemu yako imetiwa heshima. Angalia, hatua ya pili ni kwamba ukishapata heshima Yerusalemu, unaenda Yudea. Yudea ina maana kwamba ni ile mitaa inayokuzunguka. Mitaa inayokuzunguka. Kama ni biashara yako ikianza kutanuka kwenda Yudea, unaona mtaa, mtu anatoka mtaa wa pili anakuja kwako kununua bidhaa zako. Ameacha maduka mengi sana, ameacha bidhaa nyingi sana, lakini ameamua kuja kwako. Kwa sababu gani? Umeweza kuwafikia watu wa Yudea. Bwana tusaidie sana. Umeweza kuwafikia watu wa Yudea. Watu wa Yudea ni watu ambao wako mbali na wewe kidogo kutoka Yerusalemu. Unaona ghafla wanaanza kuja kwako, unajiuliza, umetokea wapi? Anasema, yani ngoja nikwambie mpendwa, kwa jinsi ambavyo na mchele mzuri, nimetoka mtaa ule mpaka nimekuja kwako. Oh, Yudea imemfanya aje kwako. Roho Mtakatifu amemvuta aje kwako. Kwa sababu gani? Anajua kwamba hapo ndipo ambapo utaanza kupata heshima, na yule ambaye akitokea Yudea ataanza kuwavuta na watu wengine. Unaona sasa na watu wengine wa kutoka kule Yudea wanaanza kuja kwako, unaanza kushangaa. Kama ni tenda, unaanza kushangaa. Mwanzoni ulikuwa hupati tenda, lakini ghafla unaanza kupata tenda za Yerusalemu.
Ghafla unaona Mungu anakupanua mipaka, unaanza kupata tena za Yudea. Tumeelewana wapendwa? Kwa maana nyingine umevuka viwango vingine tena. Angalia jambo lingine, anasema ya kwamba baada ya Yudea inaenda Samaria. Unaanza kufahamika nje ya Yudea, mipaka inazidi kupanuka. Ghafla watu wa Samaria nao wanaanza kukufahamu. Walianza wa Yerusalemu, walivyotoka Yerusalemu wakaja wa Yudea. Baada ya Yudea wanakuja wa Yerusalemu, wanaanza kukufahamu. Unaanza kufahamika katika level za Samaria. Haleluya! Na mwisho kabisa, na hata mwisho wa nchi, mwisho wa nchi unaanza kufahamika. Unaanza kufahamika Lindi, unaanza kufahamika Mtwara, unaanza kufahamika sijui Dar es Salaam, unaanza kufahamika sijui mwisho wa nchi, wanaanza kukufahamu. Ona, ni hatua. Huwezi kuanza kufahamika mwisho wa nchi na wakati Yerusalemu yako hujafahamika, Yudea hujafahamika, na hata Samaria bado hujafahamika. Unatakiwa kwanza uvuke hatua kwa hatua, kipengele kwa kipengele. Na kuna maombi ambayo unatakiwa uyaombe unapokuwa Yerusalemu, kuna maombi unatakiwa uyaombe unapokuwa huko Yudea, na kuna maombi unatakiwa uyaombe ukiwa Samaria, na mwisho wa siku mwisho wa nchi. Haleluya! Si kama nimeeleweka wapendwa? Lazima vitu vielewe, usipovielewa unaweza ukakwama. Na ndio maana Roho Mtakatifu alivyoshuka aliwapa hii neema ya kwanza kufahamika Yerusalemu. Wakatoka Yerusalemu wakaenda Yudea, wakatoka Yudea wakaenda Samaria, na baada ya hapo wakaanza kutembea nchi nzima na nje ya nchi. Ni kwa sababu gani? Roho Mtakatifu alikuwa yuko juu yako. Unataka biashara yako ivuke itoke Yerusalemu iende Yudea, unamhitaji Roho Mtakatifu. Unataka kampuni yako, kazi yako ianze kufahamika kutoka Yudea, kutoka Yerusalemu iende Yudea, baadaye Samaria, unahitaji Roho Mtakatifu. Unaweza ukatengeneza matangazo mengi sana, unaweza ukajipromote kwa kadri unavyoweza, lakini bila uwezesho wa Roho Mtakatifu watu hawawezi kukuelewa. Utaeleweka kwa sababu na Roho Mtakatifu. Tumeelewana eh? Biashara yako itatambulika kwa sababu una Roho Mtakatifu. Kampuni yako itaeleweka kwa sababu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatambulisha, anawaelekeza, anawaambia. Wewe unaweza ukawaambia kwa maneno yako, lakini kama Roho Mtakatifu hajawaambia kwa maneno yake, ni ngumu sana kukuelewa. Ni ngumu sana kukuelewa. Namba 3, si yake. Roho Mtakatifu aliachiliwa kuja kwetu kutusaidia baada ya Yesu kuondoka. Roho Mtakatifu aliachiliwa kuja kwetu atusaidie baada ya kuwa Yesu aliondoka. Kumbuka wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, alipokuwa akitembea huku na kule, alikuwa akiwasaidia watu mbalimbali. Vipofu walikuwa wanaona, viziwi walikuwa wanasikia, wagonjwa walikuwa wanapona, kwa sababu Yesu alikuwa pamoja nao. Sasa baada ya kuwa Yesu amenyakuliwa kaondoka, amekufa, amefufuka, ameondoka, anasema kwamba hawawezi kubaki wanafunzi peke yao. Hawezi kubaki wanafunzi peke yao, lazima Roho Mtakatifu aje kuwasaidia. Bwana tusaidie sana. Kwa tunamwona kwamba kwenye Yohana 14:26 ya kwamba Roho Mtakatifu anatambulishwa kwetu kama msaidizi, kama msaidizi wako, anatambulishwa kwako kama msaidizi. Yohana 14:26. Yohana 14:26. 14:26. Okay, angalia, lakini huyo msaidizi, umeona? Lakini huyo msaidizi nani? Huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu. Umeona? Kwa hiyo ujio wa Roho Mtakatifu umekuja kwa jina la Yesu, kwamba Yesu baada ya kufanya kazi kubwa pale msalabani alimwambia Baba, hawa watu wasibaki peke yao, hebu mwagize Roho Mtakatifu aje. Na ndio maana anasema kwamba Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu anafunuliwa kama msaidizi. Niwekee hivi hapo. Anajifunua kwetu kama msaidizi. Kama msaidizi. Bwana tusaidie sana. Kama msaidizi. Jamani, ni wangapi ambao wanapenda kusaidiwa? Tunapenda kusaidiwa, si ndio hivyo? Tunapenda kusaidiwa. Lakini ngoja nikwambie kitu. Msaidizi wa kwanza kabla yote yule ni Roho Mtakatifu. Ndiye msaidizi wako wa kwanza. Ndio maana anasema kwamba but the advocate. Umeona wapendwa? Umeona, but the advocate. Sasa kwenye tafsiri ya Union Version inatunyima ladha kidogo.
Imetumia neno msaidizi, lakini kwenye Kiingereza anasema kwamba but the advocate. Advocate maana yake ni nani? Wakili. Sisi tumeelewana? Advocate ni wakili, ni wakili. Na maana ya wakili iko hivi, iko hivi. Wakili kazi yake kubwa ni kumtetea mteja wake. Kwa maana nyingine, mimi nikiwa nina kesi yangu, sijui vifungu vya sheria vinasemaje, sijui kuchambua sheria, sijui mambo gani yanaendelea, ninaweza nikapoteza haki yangu kwa sababu sijui sheria. Ni kweli haki yangu ya msingi, lakini kwa kutokujua sheria naweza nikapoteza haki yangu ya msingi. Nafanyaje basi haki yangu isipotee? Nafanyaje? Kwa mwisho wa siku namtafuta wakili ambaye amesomea sheria. Bwana tusaidie sana. Wakili ambaye amesomea sheria. Na yule wakili naenda kumwelezea, bwana, mimi nilinunua kiwanja changu mwaka fulani, document hii hapa inaweza kabisa, lakini kuna mtu amekuja kujenga kwenye kiwanja changu, amesema ya kwamba na yeye ni cha kwake, naomba unisaidie ukanitetee mahakamani. Umeona? Ona, wakati kesi inapokuwa inasomwa, wewe hausemi saa hiyo, wewe saa hiyo ni kuangalia, unabaki unaangalia nini kinaendelea. Wakili kazi yako anabaki ni kukusemea na kukutetea. Anachambua sheria baada ya sheria, vifungu baada ya vifungu, eneo baada ya eneo. Mwisho wa siku unajikuta kwamba unapata haki yako kwa sababu kuna advocate, kuna wakili ambaye amesimama. Bwana tusaidie sana. Sasa ona, Roho Mtakatifu anakuja kwetu kama wakili, kama wakili. Na huku chini nitakuonyesha ambavyo Paulo anazungumza ya kwamba sisi hatujui kuomba, ninyi hamjui kuomba, hamjui kuomba. Umeona? Angalia, anasema but the advocate, the Holy Spirit. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatambulika kama wakili wetu. Kuna wakati mwingine mimi na kesi katika ulimwengu wa roho, nimenyanyaswa katika ulimwengu wa roho. Wakati mwingine usiku sisinzii, nawaza, je, naombaje? Na kuomba sijui namna gani niweze kuomba. Namwambia Roho Mtakatifu, kwa kweli mimi nimeshindwa kulala, sababu ya kutoka kulala sielewi, nikiingia kitandani nakosa usingizi na sijui nafanyaje kwenye hii kesi. Hii kesi ya kukosa usingizi na itatuaje? Roho Mtakatifu, ona, Roho Mtakatifu sasa hiyo anaingilia kati, anaenda kwa Baba yangu wa mbinguni, anamwambia Bwana Baba, kuna mtoto hapa ameshindwa kulala, lakini shetani ameingiza mawazo, shetani ameingiza stress, shetani ameingiza msongo wa mawazo, na ndio maana huyu mtu aweza akalala. Kwa maana nyingine, hii kesi aweze kwa huyu mtu lazima aishinde hiyo kesi, na akishashinda hiyo kesi, unaona ghafla anaanza kupata uhuru wa kulala usingizi mzuri. Unasahia hiyo anaanza kulala mpaka udenda unamwagika, anaanza kujishangaa, mbona siku hizi nalala mpaka na koroma? Umeshinda kesi tayari. Umeshindaje kesi? Roho Mtakatifu kama wakili alisimama kwa niaba yako akakutetea, na mwisho wa siku nayo ndivyo ndio ukimuuliza, wewe umewezaje kulala? Umewezaje kulala? Hana majibu. Kwa nini hana majibu? Hajajitetea yeye mwenyewe, aliyemtetea ni Roho Mtakatifu. Wewe mbona umesota miaka 5 hujapata kazi? Hii kazi umeipataje? Kama ni kuapply, kila mwaka na apply, kila mwaka na apply, lakini sijapata. Umewezaje kupata hii kazi? Yeye mwenyewe hana majibu. Ona, aliyempa hiyo kazi ni Roho Mtakatifu. Alimpambania katika ulimwengu wa roho, zile CV zake akaziweka vizuri, na mwisho wa siku zikapata kibali. Kwa kila aliyekuwa akishika CV yake, sasa hiyo anapata moyo wa kufanya naye kazi. Anapata moyo wa kufanya naye kazi. Huo moyo wa kufanya naye kazi unatoka wapi? Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu amemshindia kesi. Wewe katika jina la Yesu, kesi zako Bwana aingilie kati, na Roho Mtakatifu au wakili wako. Inawezekana unapomwita Roho Mtakatifu kama wakili, anafanya kazi ya wakili kwenye maisha yako. Anafanya kazi ya uwakili kwenye maisha yako. Na unajikuta kwamba kesi nyingi unabaki unazishinda, unabaki unazishinda, unabaki unazishinda, na unabaki unashangaa, nimeshindaje? Ona, but the advocate, nimeshinda kwa sababu nina wakili. Haleluya! Sema mimi na wakili, nina wakili mimi mwenyewe, natembea na wakili wangu. Tumeona wapendwa, natembea na wakili wangu. Kwa nikikutana na kesi, mimi kazi yangu naenda kwa wakili wangu, namwambia Roho Mtakatifu, unajua niko kwenye kesi, niko kwenye kesi nzito sana. Kesi gani ndugu yangu? Nina huu ugonjwa, ni kama vile umening'ang'ania, hautaki kunitoka. Hebu nisaidie, natokaje hapa? Nisaidie Roho Mtakatifu hapa, natokaje?
Imekuwaje kwaje? Unamuelezea kila kitu. Alafu baada ya hapo kishamuelezea unampa makabrasha. Hebu hii makabrasha haya hapa. Unaona Roho Mtakatifu anapokea, anaanza kupambana, anapangua kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, na mwisho wa siku unajikuta unapokea afya. Unashangaa, nimeponaje? Kuna wakili ambaye aliingilia kati. Tunakumbuka wakati wa Daudi, wakati wa Daudi, Daudi mwenyewe huyo huyo aliyepakwa mafuta. Ona, kuna nyakati aliingia kwenye shida nzito mno. Kijana wake aliyemzaa anamfukuza ikulu. Ona, akapeleka hoja mbele ya Roho Mtakatifu. Akamwambia, okay, nakimbia hapa ikulu, lakini na imani kwamba Roho Mtakatifu wewe utanishindia, utanitetea. Kijana wangu niliyemzaa ameamua kunisaliti, amenifukuza kwenye ikulu yangu. Na tunaona kabisa Daudi anaikimbia ile ikulu, lakini kukimbia kwa mjinga. Bwana tusaidie sana. Kukimbia pale sehemu ya ikulu hakuwa mjinga. Alipeleka mashtaka yake kwa Roho Mtakatifu, akamweleza, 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 akamweleza. Baada ya kumweleza, tunaona saa hiyo hiyo kesi yake iliunguruma. Absalom saa hiyo anajiona kwamba ni mwamba. Absalom anajiona kwamba yeye ni mfalme tayari, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna kesi ambayo inaendelea kuunguruma, na muda huo unaona kwamba Daudi anaishinda ile kesi, unaona ghafla anarudi ikulu. Bwana tusaidie sana. Mimi nikwambie kitu, kuna eneo ambalo ulitoka, kuna jambo ambalo uliliacha, kuna kitu ambacho hukukifanya kwa sababu ulishindwa. Unapomwendea Roho Mtakatifu na kumkabidhi makabrasha, yeye anabaki anashughulika na makabrasha, wewe unaendelea na mambo yako. Unaona muda si mrefu mambo yanaanza kuitika, unashangaa haya yameitikaje? Ni kwa sababu advocate wako hajalala, yeye anafanya kazi usiku na mchana, akikutetea, akikushindia. Roho Mtakatifu kama msaidizi wetu, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and will remind you for everything I have said to you. Haya nimeyasema, ndicho ambacho Mungu anakisema ya kwamba nitawaletea mawakili watakaosimama kwa niaba yenu, kwa niaba yenu. Namba 4, nikupeleke kidogo kidogo. Roho Mtakatifu anakaa pamoja nasi, anakaa pamoja nasi. Roho Mtakatifu anakaa pamoja nasi. Ona, nifungulie mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, Wakorinto wa kwanza 6:19. Wakorinto wa kwanza 6:19. Roho Mtakatifu anakaa pamoja nasi, anakaa pamoja. Yaani hapo ulipo Roho Mtakatifu amekaa pamoja na wewe. Wakorinto wa kwanza 6:19. Haleluya. Roho Mtakatifu anakaa pamoja na wewe. Wakorinto wa kwanza 6:19. Haipo? Haleluya. Wakorinto wa kwanza 6:19 anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Haleluya. Hamjui. Kwa maana nyingine, kuna watu ambao hawajui kama mwili walionao ni hekalu la Bwana. Hawajui. Hawajui kabisa kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Hajui kabisa. Nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba Roho Mtakatifu anajifunua kwako na kuweka makazi kwako. Hataki aondoke kwako, anataka akae kwako. Ndicho ambacho Roho Mtakatifu anakitaka. Anataka akae pamoja na wewe. Ona, unapokaa pamoja na Roho Mtakatifu kuna vitu vingi ambavyo anakusaidia, kwa sababu yeye ni msaidizi, yeye ni wakili wako. Kwa hiyo anakaa pamoja na wewe. Anakaa pamoja na wewe. Hebu niwekee kwenye NIV uone kitu ambacho kinafunuliwa hapa. Anakaa pamoja na wewe, na ndio maana unatakiwa uendelee kumsihi na kumwambia Roho Mtakatifu, endelea kukaa pamoja na mimi. Kaa nami Bwana, usiondoke. Kaa nami Bwana, usiondoke. Kaa nami Roho Mtakatifu, usiondoke. Kaa nami kwenye biashara, usiondoke. Kaa na watoto wangu, kaa na ndoa yangu, kaa na familia yangu. Unaona sasa hiyo Roho Mtakatifu anakaa pamoja na ninyi. Haleluya. Na ndio unajikuta kama Roho Mtakatifu ikaa katika nyumba, ona, hakuna anayenyanyua kinywa akaanza kutukana. Ama tusi anatoka wapi? Kuna Roho Mtakatifu. Hata mtoto akiamua akisema moyoni mwake anasikia kutukana, sasa hiyo Roho Mtakatifu anasema hapana, niko mahali hapa, sikuruhusu uweze kutukana, sikuruhusu uweze kupigana, siwezi nikakuruhusu, siwezi nikakuruhusu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anamkanya, anamwambia saa hiyo hiyo, hapa matusi haruhusiwi. Angalia, do you not know that your body a temple of the Holy Spirit? A temple ni hekalu. Do you know? Unafahamu kwamba mwili wako, your bodies, Mwili wako wewe unajua kwamba ni hekalu? Do you know? Unajua kwamba ni hekalu? Hebu nisaidie kumwambia mwenzako, unajua kwamba wewe mwili wako ni hekalu la Bwana? Do you know? Unajua? Unajua kama hiyo ni hekalu la Bwana? Unajua kama ni hekalu la Bwana? Ngoja nikwambie kitu. Ukishajua kwamba hilo ni hekalu la Bwana, kuna vitu huwezi kuvifanya eti kwa sababu unajua kwamba hili ni hekalu la Bwana, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Do you know that your body are temples of the Holy Spirit who is in you, ambaye yuko ndani yako, hayuko ndani ya mtu mwingine, yuko ndani yako, yuko ndani yako. Lakini anasemaje? Whom you have received from God, you are not your own. Wewe sio peke yako, wewe ndani mwako kuna Roho Mtakatifu. Wewe ndani mwako Roho Mtakatifu anaishi na Roho Mtakatifu anafanya kazi. Na ukitaka kujua Roho Mtakatifu anafanya kazi, ona hata kwenye ibada anakuambia, mwanangu, twende kwa baba yangu, twende nyumbani mwa Bwana. Anakuhimiza, mwanangu, twende nyumbani kwa Bwana, twende kanisani. Unaenda kanisani. Anasema, mwanangu, ona, anza kuomba. Kuna kitu kinakuja mbele yako, omba. Kuna kitu kinakuja mbele yako, omba. Unaona sasa hivi unapata mzigo wa kuomba, ni Roho Mtakatifu anakusaidia. Unaona sasa anakuambia, usipande hii gari, subiri gari nyingine. Usipande hii gari, subiri gari nyingine. Ni wewe anakuambia, usinunue hii biashara, usinunue hii bidhaa, utapata hasara. Acha kabisa, acha kabisa, tulia, utapata hasara. Ni sawa mtu anakuambia, usilipie hapo, utapata hasara. Kaa kwanza, tulia, tulia kwanza, ngoja nakutafutia. Roho Mtakatifu anakaa ndani mwako, na kama anakaa ndani mwako, kuna sauti nyingi zinakuja. Na ndio maana ukitaka kufanya jambo baya anakukumbusha, anakuambia wazi kabisa. Hata kama hujaja kwenye ibada, anakuambia, mwanangu, leo umekosa kwenye ibada kabisa kabisa. Wengine wanaanza kumzima. Wanaanza kumzima, hamna bwana, unajua bwana, ile. Ukimaliza sentence yako tu kila kitu watu wanakuambia, leo hujaenda kwenye ibada. Unamzima zima. Usimzime Roho Mtakatifu. Mwache atende kazi ndani mwako. Mwache atende kazi ndani mwako. Haya. Tambua mambo makuu yafuatayo kumhusu Roho Mtakatifu. Naomba yatambua ya mambo yatakusaidia kumhusu Roho Mtakatifu. Kumhusu Roho Mtakatifu. Yatambua ya mambo yafuatayo kumhusu Roho Mtakatifu. Lakini namba moja imezungumzia kwa kina, Roho Mtakatifu ni msaidizi wako. Roho Mtakatifu ni msaidizi wako, ni advocate. Hiyo nimeshakueleza tayari. Hiyo nimeshakueleza tayari. Nimeshakueleza tayari hiyo. Lakini Roho Mtakatifu ni mwalimu wako. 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 Matendo ya Mitume 1:8. Yohana 16, tuanzie Yohana 14:26. Yohana 14:26. Roho Mtakatifu ni mwalimu wako. Anakufundisha vitu ambavyo huvijui. Anakufundisha vitu ambavyo huvijui. Kama kuna vitu ambavyo huvijui, nenda kwa Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unifundishe hiki, sikijui kabisa. Ona, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote. Atawafundisha yote. Sio kidogo, atawafundisha yote. Kwa hiyo ukitaka kujifunza, unamwambia Roho Mtakatifu, naomba nijifunze. Naomba nikae darasani nijifunze. Unaona Roho Mtakatifu anakufundisha, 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 anakufundisha. Anakufundishaje? Ni kwa sababu umejawa na nguvu. Ni kwa sababu umejawa na nguvu. Unakuwa na uwezo wa kukaa darasani na kuanza kuchambua andiko baada ya jingine. Anakufundisha. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Unakumbuka kuna kipindi fulani nimesahau ile andiko, kama mtumishi wa Mungu utaliona utanisaidia. Kuna wakati mtu mmoja alikuwa anasoma chuo cha Nabii Isaya. Anasoma mengano yuko kwenye gari. Anasoma pale. Alipokuwa anasoma kile chuo cha Nabii Isaya, alikuwa hayaelewi yale aliyokuwa anayasoma. Baadaye mtumishi wa Mungu akatumwa kwake. Hebu nenda kwa yule mtu umfundishe, kwa sababu hajui anachokisoma, hajui anachokielewa. Hebu nenda kwake umfundishe. Unaona yule mtumishi wa Mungu anafika pale kwenye lile gari, anaingia pale, anamuuliza maswali kwamba je, wewe hiki unachokisoma unakielewa? Ona, yule aliyekuwa anasoma alijibuje? Alisema mimi sielewi. Sielewi kabisa kabisa. Sielewi kabisa. Saa hiyo hiyo, kwa kuwa alikuwa ametumwa na Roho Mtakatifu, akaanza kumfundisha. Na ndio maana tunasema Roho Mtakatifu anatufundisha, is a teacher, ni mwalimu wetu. Hauelewi kusoma Biblia, maandiko unayasoma unaona kama maluelue. Unamhitaji Roho Mtakatifu akufundishe. Akufundishe. You need a Holy Spirit. Umenipata ile andiko eh? Ya Matendo 8 28. Okay. Angalia, akawa akirudi nyumbani akiwa ameketi garini mwake. Hebu anzia 26 tupate ladha nzuri. Tupate ladha, nikuonyeshe Roho Mtakatifu anavyofundisha watu. Anaweza kukufundisha hata wewe, ni kuamua tu. Ukiamua kwamba Roho Mtakatifu nifundisha, anakufundisha. Wala sio mchoyo, anakufundisha. Angalia, malaika wa Bwana akasema na Filipo. Malaika wa Bwana akasema na Filipo, akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini, hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Filipo ameambiwa na malaika wa Bwana, ondoka, nenda kwa mtu fulani, nenda kwa mtu fulani. Na Filipo hajui kwamba huyo mtu yuko sehemu gani na ana changamoto gani. Lakini ameambiwa nenda, nenda ukafundishe, nenda ukamfundishe huyo mtu. Ona, Filipo akachukua hatua ya kwenda, akafika. 27. Naye akaondoka akaenda. Alipofika mara akamwona mtu wa Kushi, Toashi, mtu wa Kushi, Toashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyesimamia hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Haleluya! Alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu, alikuwa ameenda kusali. Alikuwa ni mtu fulani ambaye ana hadhi yake. Alikuwa ni mtu fulani ambaye alitoka nyumbani mwake akafunga safari mpaka Yerusalemu kwenda kusali. Ni sawasawa na wewe leo, wengine wametoka si wapi, wengine Nyegezi, wengine wapi, wamekuja hapa ibadani. Umefunga safari yako, Umeamka, umejiandaa, umekuja kanisani kuabudu. Lakini ona, unaweza ukawa kwenye changamoto ya huyu toashi. Unaweza ukawa kwenye changamoto. Alikuwa kwenye changamoto gani? Angalia, nenda sasa 28. Akawa akirudi nyumbani, ibada imeisha, mchungaji amefundisha, mahubiri amefundishwa pale. Sasa anarudi nyumbani kwake. Ona, akiwa ameketi garini mwake akisoma kitabu cha nabii Isaya. Haleluya! Akiwa ameketi garini mwake. Muulize mwenzako, ukiwa umeketi kwenye gari unafanyaje? Nisaidie hata kumuuliza, ukiwa umeketi kwenye gari unafanyaje? Au ukiwa umeketi kwenye gari wewe unasinzia? Unajua kuna mtu mwingine tu ile dereva akishaanza kutoa kale kamneso tu kwenye gari tu kale, tayari anavuviwa na usingizi ambao hajawahi kupata. Unaona, hujai kukaa na mtu umekaa mpaka unasema huyu mtu jamaa vipi? Yeye kazi yake ni kuegemea tu. Yaani ameshakuwa kama mlenda, ametepeta. Ukiwa kwenye gari unafanya nini? Ukiwa kwenye gari unafanya nini? Unafanya nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia, akawa akirudi nyumbani akiwa ameketi garini mwake akisoma kitabu cha nabii Isaya. Huyu alikuwa anasoma kile kitabu, anakisoma, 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 anakisoma. Na kuna wengine wakiwa kwenye gari zao, au wakiwa tu wamekaa kwenye daladala, akiweka earphone tu ujue tu anasikiza Rose Muhando tu. Kamilisha ajenda. Tunakamilisha ajenda. Yuko pale anaburudika tu. Ndio maana tu yuko huyu jamaa vipi? Yaani mpaka kichwa kimegiribiwa tayari, anakamilisha ajenda. Anakamilisha ajenda. Mtanikoma mwaka huu. Mtanikoma mwaka huu. Angalia 29 inatupa picha halisi. Inasemaje? Roho nani sasa? Roho Mtakatifu. Roho akamwambia Filipo. Roho akamwambia Filipo. Hebu nenda 26 tuweke hoja hapo. Mwingine hapa hawezi kuelewa kidogo. Nenda 26 tuweke hoja hapo. Rudi 26, 26, 26. 26. Tuweke hoja hapo. Malaika wa Bwana akasema na nani? Malaika wa Bwana akasema na nani? Nenda 29. Malaika wa Bwana akasema na Filipo. Angalia alipofika, Roho akamwambia Filipo. Bwana tusaidie sana. Malaika kazi yake ilikuwa ni kuambia kwamba Filipo, nenda kwa yule mtu. Na alipofika kwa yule mtu, Roho Mtakatifu ndiye anaanza kumwambia kinachoendelea kwa yule mtu. Ndio maana nasema Roho Mtakatifu ni mwalimu, anatufundisha. Ona, Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukaribiane nalo. Sogea karibu na mtu huyu. Sogea karibu na mtu huyu.
Ngoja nikwambie kitu, the more unavyofanya bidii ya kusoma, Mungu anakuletea watu ambao watakaribiana na wewe. Tunaelewana wapendwa, eh? Angalia, utakapokuwa unasoma vitabu kwa kwenye gari, umetulia unasoma vitabu kwa nyumbani, ngoja nikwambie kitu, kuna watu ambao watakaribiana na wewe wenye vitabu vizuri zaidi vya kukusaidia wewe. Mimi nimeiona hiyo, nimeiona hiyo, nimeiona. Kuna kitabu fulani cha Bishop Dag nilikuwa nakifuatilia sana, nilikinunua kwenye mkutano wa Egon for Kibunda mwaka 2015. 2015 nilikinunua kitabu kile shilingi 5,000, kinasema Sanaa ya Usikivu. Kile kitabu nilikisoma, kitabu kizuri mno. Yaani nilitamani nipate vitabu vingine tena vya Bishop Dag. Nilitamani mno. Nilitamani mno nivipate wapi? Shauku yangu ilikuwa ni kuvipata, nilitamani mno. Ona, Mungu alikuja kufungua mlango. Leo hii na vitabu vya Bishop Dag zaidi ya 100. Lakini nilianza na kitabu kimoja. Kimoja tu. Lakini ona, Mungu alifungua mlango nikapata vitabu vyake zaidi ya 100. Napitia kitabu kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Nikiwa na begi langu, hicho kitabu hakikosekane na kuwa nacho. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu nilijiungamanisha kusoma vitabu, na kwenye kusoma vitabu Mungu akanifungulia mlango ya kwamba hebu nikuletee vitabu vingine tena. Unapoingia kwenye YouTube unasikiza mafundisho, unasikiza mafundisho, unasikiza mafundisho. Ngoja nikwambie kitu, the more unavyosikiza mafundisho, Roho wa Mungu anakuunganisha na watu ambao watakupatia mafundisho yatakayokusaidia, Lakini kama wewe ni kusikiza nyimbo, utaletewa nyimbo zile zile tu. Kama ni za mipasho, utajikuta kwamba kwenye simu yako una nyimbo za mipasho. Kama wewe ni mtu wa tamthilia, utajikuta kwamba series zote zinazotoka kuanzia ya kwanza mpaka ya 100. Niliwahi kushangaa mno, mshangaa mno kwamba kuna series mpaka ya 500 na nilishangaa mno. Nikasema hivi, yule mtu nikamuuliza mara mbili mara mbili, unaweza ukafuatilia series ya kwanza mpaka ya 500? Nasema hii, yeye nakaa kabisa mpaka usiku nakaa kabisa. Yeye unakuta usingizi umeruka, yuko kwenye series ya kwanza, niko series ya 200, niwekee series ya 300, 305, 306. Ametulia pale tu anakodoa macho pale. Wakati wa kulia analia na yeye, wakati wa kucheka unakuta anakenua meno, wakati wa kuhuzunika na huzunika na yeye. Wakati mwingine anaingia anaenda kuona kwenye usingizi, anaanza anayawaza hayo hayo, na mwisho wa siku anatenda hayo hayo, na mwisho wa siku anaota hayo hayo. Ni kwa nini? Yameujaza moyo wake. Yameujaza moyo wake. Wewe umejaza nini? Wewe umejaza nini? Umejaza nini? Umejaza nini? Bwana tusaidie sana. Wewe umejaza nini? Umejaza nini wewe? Muulize mwenzako, wewe umejaza nini? Umejaza nini? Yeah. Wewe haiwezekani ndugu yangu ni Mkristo. Yaani kuanzia saa mbili asubuhi umeamka tu, umeamka na series, una deki, unaangalia kwanza series kwanza. Unaangalia we, mwisho wa siku na dekio lako unaenda unakaa, unaandika nini, unaangalia kwanza. Pale kipande kimeisha, unakumbuka watoto hawajanywa chai, unakimbia. Haiwezekani. Hauwezi ukavuka. Hauwezi kwenda viwango haiwezekani. Eti ni kijana umeamka tu, hujapiga hata mswaki. Wengine wanasema kupiga mswaki, yuko kwenye series tu pale. Yuko kwenye series tu pale. Haiwezekani. Never ever. Hauwezi. Hauwezi ukasogea mbele. Angalia, wewe unaangalia nini? Ona, niwashe kushangaa unakuta mtu na ndevu zake, yuko kwenye game tu. Yuko kwenye game tu, yuko anacheza nalo tu hivi. Yaani ameshaona katoto kadogo tu. Anaendesha gari kwenye game, kwenye simu naye. Badala ya kusema utafute uendeshe gari halisia, umekaza tu kwenye game, unaweka magia. And then uje upate wazo la kusema kwamba natafuta gari halisia, itakuchukua muda. Kwa sababu wewe kwenye game umeshaiendesha, ndoto zako zimeshatimia. Sasa ndoto zako. Never ever. Bwana tusaidie sana. Kuna kitu moja niliona ilinifikirisha sana. Kwenye simu kuna airplane, si ndio hivyo? Kwenye simu kuna airplane. Na kale ka airplane ni maarufu kama kandege, si ndio hivyo? Ni maarufu kama kandege. Sasa aliweka picha moja ya ndege ya Jeff, afu nyingine ameweka picha ya ndege ya Elon Musk. Alafu kwa chini yake akaandika akasema hii ndio ndege yangu kwenye airplane. Kwamba hii ndio ndege yangu. Yaani amescreenshot kale ka airplane kale, alafu akakazungusha akasema hii ndio ndege yangu. Can you imagine? Nadhani anaposti kabisa, anaposti kabisa. Lazima ufike mahali uweze kufikiri kwa viwango vya juu sana. Uweze kufikiri muda unaotumia, uweze kufikiri nguvu unayotumia, Wewe sio mtu wa kucheza magemu kama mtoto mdogo. Angalia Toash alipokuwa ametoka kanisani hakuanza kucheza magemu. Toash alishika kitabu. Alishika kitabu aweze kusoma, aweze kufunuliwa. Kuna wengine wanatoka hapa kanisani wako kwenye daladala, tayari ameshaingia kwenye simu, ameshaingia kwenye game. Inamburudisha tu. Brrr, brrr, brrr. And then anapata diamond, amepata diamond, silver amepata silver. And then moyo wake unafurahia. Mwambie mwenzako wewe sio wa viwango hivyo bwana. Wewe sio wa viwango hivyo bwana. Wewe sio wa viwango. Mwambie wewe sio wa viwango vya kwenye series. Bwana tusaidie sana. Sio viwango hivyo. Naomba tusonge mbele tena kidogo. Roho akamwambia Filipo, ukiwa kwenye game Roho hawezi akazungumza na wewe. No, ukiwa kwenye series Roho hawezi akasema na wewe. Haiwezekani. Angalia, basi Filipo akaenda mbio. Mtumishi wa Mungu usinipeleke mbio. Nataka watu hii package ijae. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukaribiane nalo, jiungamanishe nalo. Bwana tusaidie sana. Sogea karibu, jiungamanishe nalo. Tunaelewana wapendwa? Jiungamanishe. Leo hii Mwakasege ana semina Arusha. Ana semina kule Arusha. Lakini kuna watu wengine hata wajui kama Mwakasege ana semina Arusha. Hawafuatilii kabisa kabisa. Ila sasa kama kuna series mpya imetoka, anajua kila kitu. Anajua kila kitu. Anajua kila kitu. Lakini kuna watumishi wa Mungu ambao tumepewa kama hazina katika taifa letu la Tanzania, mtu hajui, hafuatilii. Mimi nyumbani kwangu anajua. And then Mwakasege matangazo akisharuka, hata kama ni watoto wataniambia baba Mwakasege anakaribia semina. Mama ataniambia bwana, I say kama uko busy sana, Mwakasege ameshaanza semina, hebu msikilize. Ngoja nikwambie kitu, kuna mahali tulikuwa tunaenda mpaka furahisha pale na mke wangu, tunakaa tunasikiliza Mwakasege anazungumza nini, tunakaa pale tunajifunza, tunajifunza, tunajifunza. Unajua ni kwa nini tunataka kwenda viwango vingine? Tunajifunza ili tuweze kwenda viwango vingine. Huwezi kuacha kujifunza. Tunasema ukikoma kujifunza umeshakuwa mzee, umezeeka, hauna chochote kile tena. Tumeelewana wapendwa? Na ndio maana mtu mmoja akasema kwamba kuna watu wengine wanakufa wakiwa miaka 20, umeshakufa. Miaka 20 umeshakufa. Yaani kufa sio kama kufa kimwili. Yaani ndoto zao zote zimeshakufa, hana anachokiwaza, anachokiwaza ni oppress kabisa. Na mwisho wa siku anajikuta kwamba inafika miaka 70, miaka 80 anazikwa, hana lolote lile. Unajua ni kwa nini? Amezika ndoto zake. Amezika ndoto zake. Twende mbele tena kidogo, nikusogeze mbele kidogo tena. Angalia, sogea. Mtu wa Mungu, hiyo point hutaki niizungumze. Sogea karibu na gari hili ukaribiane nalo. Mungu akupe watu ambao watakaribiana pamoja na wewe kwenye maisha yako. Mungu akupe watumishi ambao watakaribiana na wewe kukufundisha, kukuelekeza. Watafute, jifunze kwao. Mungu akupe watumishi ambao watachangamsha akili zako, watatoa ujinga kwenye ufahamu wako ili uweze kusonga mbele. Aya, nisogeze mbele kidogo. Angalia. Oh, haleluya. Basi Filipo akaenda mbio, akakimbia, akaenda mbio, akaenda mbio. Akamsikia anasoma kitabu cha nabii Isaya. Akamsikia anasoma kitabu cha nabii Isaya. Nisaidie kumwambia rafiki yangu, mwambie rafiki yangu, wewe unasikia ukiwa unasoma nini? Wewe unasikia ukiwa unasoma nini? Wanasikia nini? Wanasikia nini wewe ukiwa unasoma? Ona Filipo alivyoenda pale, akakaribia kwenye kale kagari pale, akasikia jamaa anasoma kitabu chuo cha nabii Isaya, anasoma. Angalia, akanena, je, yamekuelewa haya unayoyasoma? Haya unayoyasoma unayaelewa? Haya unayoyasoma unayaelewa? Hii ni nguvu ya kung'ang'ania kwenye kusoma hizi. Nguvu ya kuna siku moja mama akaniambia, akasema ili somo ambalo Mwakasege alifundisha ni somo gumu sana. Natakiwa utulivu wa hali ya juu sana. Ni gumu, somo gumu sana. Ngoja nikwambie kitu. Na ndio maana unapoanza kuwa unapata vitu vigumu vigumu, akili yako inapanuka mno. Inapanuka mno. Vitu vigumu. Angalia. Akanena, je, yanakuelewa hayo unayosoma? Nampenda sana utoa huyu. Shuka tena kidogo hapo. Ona. Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Yaani jamaa ameng'ang'ana, anasoma yaelewi, anasoma yaelewi, anasoma yaelewi. Nitawezaje kusoma mtu asiponiongoza?
Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Haleluya. Akamsihi Filipo apande aketi pamoja naye. Nisaidie hiyo notebook, Mr. Nisaidie hiyo notebook. Hata kama nitaishia hapa, lakini nitakuwa nimekupa kitu. Amen. Asante sana. Huyu Filipo, njoo mwenyewe, njoo. Huyu sasa ndio Filipo, si ndio hivyo? Sasa anafanana na Filipo kabisa huyu jamaa. Anafanana na Filipo eh? Sasa huyu jamaa hebu anasoma. Si tunaelewana? Amefanyaje? Anasoma. Yeye jamaa amekazana kweli. Anasoma lakini anayoyasoma hayaelewi. Anayoyasoma hayaelewi. Lakini anasoma tu. Japokuwa sielewi, ngoja niendelee kusoma. Japokuwa sielewi, ngoja niendelee kusoma. Ngoja nikwambie kitu. Ukiwa na roho ya Filipo unang'ang'ana kusoma. Ukiwa hauna roho ya Filipo ndio sahihi unasoma fungu la kwanza linakuchanganya. Fungu hili ya kwanza linakuchanganya. Likisha kuchanganya unasema hata hivyo mimi sio mchungaji, sitaenda kufundisha, sitaenda kuhubiri. Unafunika Biblia yako, unasema bwana, haya ni ya wachungaji bwana, mimi hamna. Mimi hamna. Lakini yeye aliendelea kusoma, aliendelea kung'ang'ana kusoma hata kama alikuwa haelewi. Mungu akupe neema ya kung'ang'ana kusoma hata kama uelewi, kwa sababu kwenye kusoma utaelewa. Kwenye kusoma yataeleweka. Ngoja nikwambie kitu, wakati tuko sekondari kuna terminology nyingine ilikuwa ni lazima uanze kukariri kwa kuongea, sio kunyamaza kibubububu. Mimi nakumbuka kuna terminology unasimama, unaanza kutembea, unaikariri ili ingie, unaikariri ili ingie. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hujaielewa bado, lakini inatakiwa iingie. Tunaelewana wapendwa? Ya, angalia. Akasema nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Hebu niwekee tafsiri ya NIV, inaeleza vizuri sana hapo. Nitawezaje? Nitawezaje? Utakapofanya bidii ya kusoma, kuna akina Filipo ambao watakuja kwako. Ndio tafsiri yake. Yaani ukiweka nia na shauku ya kusoma, kuna kina Filipo ambao watakuja kwenye maisha yako. Ona, how can I, he said, unless someone explains it to me. Yaani mpaka nipate mtu wa kunielezea, wa kunifundisha, wa kunifafanusha, wa kunielezea. Lakini nasemaje? It to me. So he invited Philip to come up and sit with him. He invited. Alimwalika. Bwana tusaidie sana. Mwambie mwenzako, wewe unamwalika nani kwenye kusoma? Lakini muangalie, mbona muangalie ana sura ya tamthilia. Sasa tamthilia wao wanaalikana. Kwenye tamthilia wao wanaalikana. Wanaalikana kabisa na wanaforwardiana kwenye tamthilia. Lakini tunapata kitu kingine. Wewe unamwalika nani kwenye kusoma vitabu? Unamwalika nani? Unamwalika nani? Tunaelewana wapendwa? Unamwalika nani? Una kitabu gani ambacho unakisoma mama? Una kitabu gani ambacho unakisoma baba? Kipi unachokisoma? Na je, kama ukielewi unamwalika nani? Unamwalika nani? Bwana tusaidie. Vitabu viko hapo hapo. Watu wanaviangalia tu hapo hapo kama vile nani hivi. Lakini ingekuwa flash za tamthilia hapo. Eti Peter zimeshanyefuka nyefuka hapo. Lakini kwa kuwa ni vitabu tu viko pale, akikiangalia tu, mimi nisome kabisa. Angalia. So he invited Philip, alimwalika Filipo. Alimwalika Filipo. Amina Filipo, Mungu akubariki sana. Natamani muwe na mioyo kama ya Filipo ya kung'ang'ania kusoma. Haleluya. Amina. Ya, kwa Roho Mtakatifu ndiye ambaye alikuja ndiye ambaye ona baadaye anasemaje? Shuka 32 uone. Ndiye ambaye anatufundisha. Kwa kama uelewi anakuletea mtu wa kukufundisha. Anakuletea total. This is a passage of the scripture. The eunuch was reading. He was led like a sheep to the slaughter, and as a lamb before its shear is silent, so he did not open his mouth. Weka kwenye Kiswahili pale. Weka kwenye Kiswahili pale. Angalia alichokuwa anakisoma pale huyu Mkushi. Haleluya. Angalia alichokuwa anakisoma pale. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjioni kama kondoo, Na kama vile mwanakondoo alivyokimya mbele yake yule mkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye hufunua kinywa chake. Hakuelewa hapo, lakini baadaye nenda 33, akamfundisha, akamweleza, akamwambiaje? Katika kujidhiri kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Shuka tena hapo. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba nabii huyu aseme maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Umeona? Yaani bado hajaelewa elewa. Na mambo hebu yote, yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba nabii huyu nani sasa? Nabii Isaya, sio hivyo? Chuo cha nabii Isaya. Nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au ni habari za mtu mwingine? Anajaribu kutafakari tena, anauliza swali lingine. Lakini au za mtu mwingine. 35. Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiria habari njema za Yesu. Haleluya. Ambe yule sio yule alikuwa anazungumza nabii Isaya, sio yeye, sio habari za hizi, ni habari za Yesu. Angalia chini yake, I love this. Wakawa wakiendelea njiani, wanaendelea tu njiani, wanapiga tu stori za vitabu. Wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Unaona, baada ya kuwa amefunuliwa na kuelewa, saa hiyo hiyo akasema, Filipo, niache naomba nibatize. Naomba nibatize. Ona fungu lililofuata, baadaye akabateje? Akaamuru ile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akafanyeje? Akambatiza. Akawa amepokea hiyo neema. Lakini angalia chanzo cha kubatizwa kilitoka wapi? Aling'ang'ana kusoma chuo cha nabii Isaya, akawa haelewi. Roho Mtakatifu akamletea mtu. Na ndio maana anasema kwamba utakapozidi kujifunza, utakapozidi kusoma Biblia na vitabu, Roho Mtakatifu atakuleteeni watu watakao kuelekeza, watakao kufundisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunaelewana ndugu zanguni? Haya. Sasa jambo la mwisho na tumalize ni kwamba Roho Mtakatifu ni mshirika wako mwaminifu wa kuomba pamoja na wewe. Hiki ndicho ambacho kilikuwa kimebeba somo lote hili, kwamba Roho Mtakatifu ni mshirika wako, is a partner, ni mshirika wako wa kuomba pamoja na wewe. Warumi 8:26. Warumi 8:26. Roho Mtakatifu is a partner. Roho Mtakatifu ni mshirika, mshirika mwenza wa kuomba. Na hii sasa ndiyo itakuwa ya mwisho. Haleluya. Weka NIV kidogo. Haleluya. Sasa ili uwe mwombaji mzuri na unufaike katika maombi, basi zingatia haya. Zingatia haya. Zingatia haya. Angalia kwenye Warumi 8:26. Anasema in the same way the Spirit help us in our weakness. Arudisha kule. Roho Mtakatifu anatusaidia in our weakness, kwenye madhaifu yetu, kwenye changamoto zetu. Anayetusaidia kwenye changamoto. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Jamani, tunakubaliana kwamba wote ni wadhaifu. Si tumeelewana wapendwa? Wote ni wadhaifu. Kila mmoja hapa ni mdhaifu. Lakini kwenye udhaifu wako unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie. Unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie. Na ndio maana tunasema kwamba Roho Mtakatifu ni mshirika pamoja nasi katika kuomba. Tunapokuwa tunaomba kwamba Mungu atusaidie kwenye udhaifu wetu, Roho Mtakatifu anaingilia kati kutusaidia udhaifu tulionao. Tunaelewana wapendwa? Na ndio maana anasema ya kwamba kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Umeona? Mimi na wewe hatujui kuomba inavyopaswa. Naomba nikufunue hiki kitu ili uweze kwenda nyumbani. Na kesho tunaanza maombi ya siku 40 uweze kuelewa ya kwamba bila Roho Mtakatifu siwezi nikaomba hayo maombi. Haiwezekani. Haiwezekani. Ngoja nikwambie kitu.
Wakati huo sikuwa na Roho Mtakatifu nilipoanza, walipokuwa wanasema tuombe maombi ya kufunga na kuomba, ndio saa hiyo unajikuta kwamba natafuta kamgahawa ka porini porini pembezoni kule ili washirika wasinione, na kula kwangu kunakuwa ni haraka haraka pa pa pa, ili wenzangu wasinione. Afu and then nasema umefunga, nimefunga kabisa kabisa. Ona, nilikuwa ni mjinga na sikujua nini maana ya kufunga. Na kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kuwa kwenye hiyo level ya kwamba tunasema tunatangaza maombi ya kufunga na kuomba. Ngoja nikwambie, haujapata neema ya kufunga na kuomba. Muomba Mungu akupe neema ya kufunga na usijihisi guilty, usijihisi hatia ya kwamba nimeshindwa kufunga na kuomba. Unahitaji Roho Mtakatifu akutie nguvu. Haleluya. Tumeona wapendwa, wangapi ambao washawahi kujificha maombi ya siku 40 au siku 5 au siku 7? Washawahi kujificha. Yaani hana ujasiri wa kula, yaani hana ujasiri wa kula mbele ya washirika wenzake. Ishawahi kutokea? Au ni mimi peke yangu tu? Yaani kama ni mama mwenye nyumba inabidi sasa wao wanapika pale, afu ndio na mandazi yako chumbani na bugia bugia tu haraka haraka. Ndio nafuta futa I say kwa kweli mfungo bwana, mfungo mfungo ni hali hatari kweli kweli yani. So umekaza kweli kweli. Yaani kumbe wewe ndani mwako vitumbua vinacheza cheza hapo. Vinaruka ruka hapo. Mwambie mwenzako sio wa namna hiyo. Usiwe wa namna hiyo. Sasa anayetusaidia ni Roho Mtakatifu. Kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu. Una udhaifu kwenye nini? Udhaifu wa kwanza ni uzembe, unakuja ghafla. Unapoingia kwenye maombi, unaona sasa hiyo unakuwa ni mvivu, unakuwa ni mzembe. Na hata sasa hivi tukisema kwamba tusimame tuweze kuomba, kama tunyanyuke tuombe kwa dakika 5. Kuna mwingine nikisema kwamba tusimame tuombe, unaona saa hiyo hiyo magoti yanakaza, kiuno kinang'ang'ania kwenye kiti. Unaona saa hiyo hiyo akiamka anaamka kama vile ni mchovu, amepigwa miaka kadhaa, ananyanyuka kocho kocho kocho. Oh, Baba yangu, Mungu wangu wanijua. Unaona saa hiyo hiyo kwa sababu ya uzembe, unaona dakika 2 ni nyingi sana, anasema ngoja nikae. Ngoja nikwambie kitu iliwahi kunitokea. Mr. Tobera, naomba uniletee hicho kitu. Naomba nikufundishe hii tunapoingia kwenye maombi, itakusaidia sana. Sio kunitokea. Tulikuwa na mkesha kule kipindi tumeokoka okoka, tulikuwa na mkesha. Kila Ijumaa ilikuwa ni mkesha wa maombi. Kila Ijumaa ni mkesha wa maombi. Ona, saa hiyo tunaingia kwenye maombi, tunaingia kwenye maombi. Tunaingia kwenye maombi saa hiyo tunafanya hivi. Wanasema tuombe tuombe tuombe, na mimi napiga magoti hapa nao. Unajua nimeinama hivi niko naomba, lakini kiuhalisia kabisa pale siko naomba. Niko nawaza vitu vingine tofauti kabisa. Aise, nikitoka hapa si niende wapi? Alafu nakuona angalia na wenzangu, wenyewe umekazana wako naomba, lakini mimi saa hiyo nimeinama hivi sina ninachokifanya. Yaani nimetembea nimechoka. Nimeomba nimeomba nimechoka. Sasa napumzikaje ili wengine wasinicheke? Napiga magoti. Hiyo ndio niko napumzika, nainama hivi. Nikiona kuna mtu anapita pembeni yangu, naanza baba yangu katika jina la Yesu, baba yangu, baba yangu. Oh haleluya. Nikiangalia hayupo na nyamaza. Natulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndivyo ambavyo nilianza kuomba. Lakini ona Mungu alivyo mwaminifu, alinisaidia kunitoa hapo. Sisi tumeelewana? Yawezekana maombi yako wewe bado ni haya ambayo nilikuwa nazungumza hapa. Yawezekana tukisema tuombe dakika 5 ni nyingi sana, umeshapiga magoti. Na yale magoti sio kwamba unampigia Mungu magoti, umechoka. Umeamua tu sema ngoja nipumzike tu hapa hapa kidogo. Ukikaa unaona aibu. Ukikaa unaona aibu. Kwa hiyo nisikae nionekane kwamba niko uweponi mwa Bwana. Hebu ngoja niende. Na wakati mwingine nilikuwa nikienda mbali zaidi, nikiona kwamba magoti yamechoka, nikiangalia mchungaji amechemka, hana muda wa kumaliza, nalala. Nalala pale kwanza, nalala kwamba niko na garagara mbele za Mungu, lakini hamna kila kitu pale. Hamna kila kitu pale. Ndio saa hiyo unajikuta na usingizi unipeleka saa hiyo hiyo. Najishtua, hivi kumbe niko naomba. Unaona naanza kuomba. Mungu akupe neema uvuke viwango hivyo. Kwenye maombi ya siku 40 Mungu akupe hiyo neema uweze kuvuka kwenye. Ndio maana tunaposema maombi, jamani, maombi ni kazi. Maombi ni magumu. Asikwambie mtu. Maombi sio jambo jepesi. Lingekuwa ni jambo jepesi, yaani tungekuwa tunaomba kila mara. Tungekuwa tunaomba, lakini kwa kuwa ni jambo gumu, hebu angalia kuomba kwako ni kugumu mno.
Sio jambo jepesi. Kwa uzembe huwa unakuja ghafla. Lakini udhaifu mwingine unahisi kutabika sana kuliko kunufaika. Ukisema maombi ya siku 40, mtu anapiga, yaani siku 40 nisile mchana mzima, chai hamna, chakula cha mchana hamna. Natabika mno, yani tatabika mno. Na shetani alivyo mjinga, ndio sasa hiyo anakuambia wewe ndugu yangu, ona utatabika, utatabika. Yaani anakuambia utatabika. Ndio sasa hiyo unajikuta kwamba mara ghafla tumbo inaanza kunguruma hata kabla hujafunga. Unaanza kunguruma. Yaani hujafunga bado, unaanza brr, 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 brr. Ndio sasa hiyo unaanza kusikia kichwa kinaanza kugonga ka ka ka. Yaani bado hujaanza kufunga. Ni kwa sababu gani? Unapata unahisi kutabika sana kuliko kunufaika. Lakini udhaifu mwingine, maneno ya kuomba yanaisha ghafla. Maneno ya kuomba yanaisha ghafla. Maneno ya kuomba. Tulikuwa tuna training ya maombi hapa. Mtu mmoja akasema kwamba I say, niliwahi kuomba hapa, niliomba, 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 nikachemka, nikaomba, nikaomba, nilizalia kwamba niomba nusu saa, kwenda kuangalia kwenye dakika 5. Nimechemka mno, lakini kuangalia kumbe dakika 5. Ngoja nikwambie kitu. Dr. Yonggi Cho niliwahi kumsikia akisema kwamba aliwahi kuwa huwa alikuwa anaomba masaa 6. Masaa 6. Yaani akiingia kwenye maombi, ile anasema amen, masaa 6 yamekata. Masaa 6 yamekata. Mimi nikiangalia sema, hivi ina maana kwamba saa yenyewe kuitoboa ni mbinde. Yaani kuomba saa nzima kuitoboa ni mbinde. Lakini kuna mtu anaomba saa 6. Twende tu kidogo. Moses Kulola, mwanzilishi wa kanisa la EAGT, aliwahi kufunga maombi ya siku mwaka mzima 365. Maombi ya mwaka mzima Moses Kulola. Yaani mwaka mzima yeye amefunga. Mwaka mzima amefanyaje? Mwaka mzima amefunga. Na alikuwa anatoa ushuhuda, anasema kwamba alipomaliza ile maombi alialikwa kwenye mkutano mmoja kanisa moja, alisema zamani madhabahu alikuwa anajenga kwa kutumia vile simenti zege zile. Wa zamani wanakumbuka. Hazikuwa hizi. Anasema ndo saa hiyo hiyo alishukiwa na nguvu za Mungu akiwa katika udhaifu wa mwili, lakini Mungu alimtia nguvu. Anasema saa hiyo hiyo alishika madhabahu akiwa anaomba, alivyoinua ile madhabahu hata haelewi. Yaani waliona mtu anatembea na kipande cha madhabahu, yuko anaomba tu, watu wanabubujika kule, watu wanafunguliwa. Yeye hata hajui, amekazana tu, anajua amebeba Biblia, kwa amebeba madhabahu imeng'oka yote. Anaomba tu, anaomba tu, anaomba tu, anaombea watu, watu wanafunguliwa, watu wanainuka, watu wanamuona Bwana. Ona saa hiyo hiyo anakuja kushangaa kwa baadaye, anaangalia hivi, anaona kumbe ameng'oa madhabahu ya watu. Si unaweza kuelewa nguvu ya maombi? Unaweza kuelewa nguvu ya maombi? Ndio maana kama kuomba ni kazi ngumu sana, lakini faida ya maombi ni kubwa mno, ni kubwa mno, ni kubwa mno, ni kubwa mno. Angalia na usipoomba kwa kutumia Roho Mtakatifu huwezi kuomba muda mrefu, maombi yanakata. Dakika 5 ni nyingi mno. Utaanza Baba Mungu katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Unasubiria muda uende na muda huo hauendi. Kama uombi katika roho, muda huo hauendi. Na dakika moja ni nyingi mno. Unabaki unakuwa wewe dakika ngapi unaangalia bado. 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 Na ndio sasa hiyo anayeongoza maombi anasema jamani tuna vipengele vingine 5. Yeye amechemka anasema vipengele 5 tena. Ndio sasa hiyo unajikuta kwamba unaenda chooni kule hata hujui unaenda kufanya nini. Unafika pale unazubazuba afu unarudi. Kwa nini? Kwa sababu huna unachokiomba. Maneno yamekata. Yamekatika yenyewe. Ndio sasa unatoka nje unadhani kwamba umeenda kupunga upepo nje au unaenda una shida maalum. Ukifika pale nje unajigeuza geuza tu, unaangalia angalia magari yanapita pale, unaangalia angalia tu pale, bado unaingia tena kanisani. Bado watu wamechemka tu. Wamechemka. Hivi jamani hatumalizi leo. Hatumalizi leo. Maombi. Lakini ukiwa unaomba Roho Mtakatifu akija kukusaidia kuomba, ona kinachotokea. Ndio saa hiyo hiyo unajikuta kwamba unaanza kububuchika tu. Mnaanza, yani hutamani waseme amina. Kwenye maombi kuna watu wanatamani useme amina na kuna wengine wanatamani usiseme amina. Wewe uko kwenye kundi gani? Wewe uko kwenye kundi gani? Uko kwenye. Yaani kuna watu wengine wanatamani kabisa mchungaji sema amina twende nyumbani. Nimechoka. Naona adui alivyo mjinga na alivyo mwelevu. Ukitoka tu pale mlangoni ukafika pale, uzembe wote umeisha. Yaani yule ambaye alikuwa anahisi usingizi, unaona ghafla tabasamu hilo hapo, unashangilia na watu, jamani, haleluya. Ni wewe kweli ndugu yangu. Mnaweza mkasimama pale nje hata saa nzima, wala miguu haichoki. Njoo kwenye maombi uone. Unashinda kusimama saa nzima, miguu tayari imeshaanza kutepeta. Ninataka ikae. Na inakwambia Bwana mimi nataka kukaa.
Mimi nataka kukaa Bwana, mimi nataka kukaa, nimechoka, nataka kukaa, nataka kukaa. Na wewe sasa unasema oh, haina shida tu, ngoja tu ukae tu kidogo. Unasema ngoja nikae dakika 2 tu, unakaa kidogo we. Watu wanachemka we. Ndio unaanza kusema oh haleluya. Wewe unasema hamna, ngoja nijitutumue tena. Mungu akuvushe hiyo level kwenye maombi ya siku 40. Haleluya. Wewe usiwe ni mtu ambaye unaomba dakika 5. Mungu akupe viwango vingine vya kuomba katika jina la Yesu. Uzoefu mwingine, usingizi unakuwa ni mzito sana. Yaani hebu fikiria, ibada imeanza saa 4, umetoka kitandani kulala. Saa 4 asubuhi usingizi unatoka wapi? Yaani saa 4 asubuhi usingizi unatoka wapi? Unatoka wapi? Yaani ndio saa hii unataka uulize usingizi. Hivi wewe usingizi umekuja hii saa 4 asubuhi. Kwanza naomba nikuulize umetoka wapi? Yaani umetoka wapi usingizi? Saa 4 asubuhi. Yaani wengine wako wanakunywa chai asubuhi saa 4, wao usingizi. Kwa nikalala tena kitandani. Unauliza wewe usingizi, umetoka wapi saa 4? Jambo lingine la mwisho, hamu ya chakula inaongezeka sana kwenye mfungo. Hamu ya chakula inaongezeka sana. Yaani nakwambia hivi, yaani ukiona hata parachichi pale ni kama vile hujawahi kula miaka 5. Yaani ukiona hata wale unukia unasema huu wali unanukia mno. Hamu inaongezeka mno. Hamu inaongezeka mno. Ukisikia unapika vitumbua kabisa, yaani kile unachokitaka unataka kije kwako, unataka ukile, hamu inaongezeka mno. Ni udhaifu ambao unatokea kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Sasa Roho Mtakatifu akusaidie uepukane na huo udhaifu ili uweze kufunga maombi ya siku 40. Tumeelewa ndugu zangu? Haya maombi ni ya muhimu sana. Yatakutoa, yatakupeleka hatua nyingine mno. Yaani usiyapuzie. Wewe jinyime tu. Jinyime tu. Mwenye haki wangu akianguka mara moja sio mwisho wa safari, sawa? Yaani umeenda siku ya 5, siku ya 7, siku ya 8. Hey, umeamka njaa inauma sana, sema hamna, ngoja nile kidogo. Wewe kula kidogo. Wakati unakula, mimi ngoja nikufundishe, nikiwa nafanya, wakati niko nakula, nilikuwa nasema hii nakula mara ya mwisho, kesho sili. Yaani nakula lakini moyo wangu umechukia mno. Sawa, niko napiga kijiko lakini moyo wangu umechukia mno. Unasema wewe sikiliza. Ndio sasa hiyo unanyanyuka tena kesho yako unasema anafunga. Unafunga siku ya 3, siku 2, siku 5, siku 7, siku 8, siku ya 9 tena kuku imeletwa nyumbani. Muda wa kufunga, muda wa mfungo ndio vyakula vizuri vinakujaga nyumbani. Ndio samaki zinakuja nyumbani. Ndio muda watu wa kutoa out. Mama alikuja hajawahi kunitoa out siku nyingi, anasema baba fulani, unaonaje leo nikutoe out kidogo? Ndo fursa zinaanza kuja. Ndio unaenda kumtembelea Lazaro pale unakutana na kuku amepika. Sasa ai na siku sasa la kuku. Kwani ni kila sasa hivi sikia nafunga tena. Kuna mtoto wangu siku moja alikuwa amefunga maombi ya kufunga na kuomba. Alivyofunga baadaye akasemaje? Njaa ikampiga. Akasemaje? Hivi mama, ni kila kwanza alafu niendelee kufunga. Si ni sawa tu? Yaani nile kwanza alafu baada ya kula niendelee kufunga. Si ni sawa tu? Ikabidi mama amwambie kwamba ni sawa tu, haina shida, ni sawa tu. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Bwana tusaidie sana. Si naelewa wapendwa. Hebu dhamiria, dhamiria. Na kwenye kitabu kile utakipata kwa viongozi wa idara watakuwa ni vingine mshatoa kwenye soft copy kwenye kundi la kanisa. Kina tathmini, utakuwa na tathmini, utakuwa unaangalia. Nafikiri baada ya kusema hayo yote nitakuwa nimefundisha kwa kina kirefu sana, kwa maelezo mengi sana, lakini Roho Mtakatifu ndiye atakayetusaidia, atakayetuwezesha mimi na wewe kumaliza safari ya maombi. Hauna Roho Mtakatifu, maombi ya siku 40 ni mzigo. Unanielewa wapendwa? Hauna Roho Mtakatifu, maombi ya siku 40 ni mzigo na hutoboi. Mwambie mwenzako kama una Roho Mtakatifu hutoboi ya maombi. Kabisa kabisa. Yaani utaona ni mzigo mzito. Utaona mzigo mzito. Na maombi haya tutakuwa tunakutana kila Jumatano. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa kwa wiki mara hizi mara tatu. Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tunakutana hapa kuomba. Jumatatu na Jumanne ombea nyumbani kwako mpaka paeleweke, mpaka pachimbike. Mpaka paeleweke, mpaka pachimbike. Ombea nyumbani kwako Jumatatu na Jumanne. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa njoo hapa kanisani tuombe mpaka pachimbike, na tutamwona Mungu akifanya mambo makubwa sana. Naomba tusimame.